Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, nipe roho ya uaminifu. Nipe roho ya kukutolea. Maana Mungu wewe ni mkarimu kwangu. Umenikarimu vitu vingi sana. Umenipa vitu vingine ambavyo watu wengine hawana. Umenipendelea sana. Nipe moyo wa ukarimu. Nili na mimi nikutolee kwa moyo wa kupenda. Nikutolee kwa moyo wa ukunjufu. Nikutolee kwa moyo usio na unafiki. Nipe moyo wa ukarimu. Nipe moyo wa unyenyekevu. Siku ya mavuno unipe kitu cha kutoa. Sema nami, nami nitasikia. Sema nami, nami nitasikia. Niambie kinachofaa nikutolee. Nitakuwa mwaminifu na kutii. Ukaniwezeshe Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nataka nifanye maombi haya kwa ajili yako kwa sababu muda wetu umeenda. Tutajumulisha na mambo mengi. Hata kama wapo wagonjwa na wenye shida mbalimbali na wanaotaka kubadilisha maisha yao kuanzia leo. Kama kuna wagonjwa wanaweza kuwakilisha walio wengi, maana naomba maombi ya jumla. Kama wapo wagonjwa wachache ambao wanataka tufanye maombi, mfano iko familia moja tulizungumza nao juzi, niliwaambia tutafanya maombi leo, na kama wapo na wao waje hapa mbele, na wengine wachache ambao unaweza kuwakilisha kanisa. Kama kuna wagonjwa na wenye shida mbalimbali waje hapa wawakilishe wachache, tutapokwenda kufanya maombi haya kwa dakika chache hizi, alafu ili tuendelee na ibada. Tuna dakika 5 tu za kufanya hivi. Kama wako wagonjwa na wenye shida mbalimbali wanataka tufanye maombi haya, ambao wanataka kuwakilisha wengine pia, na ile familia niliyozungumza nao waje hapa mara moja, na watumishi wa Mungu tutaweka mikono juu yenu na kuwaombea. Sogea mara moja, muda wetu umeisha. Tuna dakika chache sana, dakika chache sana. Tungetamani saa 4:30 tuwe tumeshamaliza, tumeshaondoka mahali hapa. Hallelujah. Unayo mambo mengi ambayo unataka tuombe. Leo ni ibada iliyo tofauti. Usiseme wanaharibu utaratibu, hivi vitu sio vyenyewe. Hapana, ndio vyenyewe. Wazee mnaweza kusogeza makapu haya yakasogea. Hallelujah. Ile familia wapo? Wale ambao nilizungumza nao wapo juma ngapi ile? Wapo? Ikitoka hapa ndio imetoka. Amen. Kanisa, nyosha mikono juu, na kwa watu hawa ikiwezekana tutamke kitu. Hawa wanatuwakilisha, wamewakilisha madhabahu. Wana mahitaji yao mengi. Sio kwamba wote ni wagonjwa, sio kwamba wana shida mbalimbali nyingine, lakini wengine wanataka pia kumshukuru Mungu, wengine wanataka kumwomba Mungu kwa ajili ya mambo fulani. Mungu wetu ni mwaminifu na yuko tayari. Kwa niaba ya hawa ambao wenzetu waliopiga magoti, ni kwamba wote tuko kwenye madhabahu ya Bwana kwa dakika chache hizi, ili tuombe nguvu za Mungu ziwaweke huru watoto wake. Watumishi wa Mungu wengine tunaweza tukakaa kwenye mistari hiyo hapo, tukaweka mikono juu ya watu wachache, juu ya watu wachache. Wewe ni muombaji, unajifahamu, njoo mara moja tufanye huduma hii tuweze kuomba kwa ajili ya watu hawa. Tamka kitu, omba na wewe pia, ili Mungu atende muujiza na aweze kubadilisha. Alafu na wanafunzi, kama upo ambaye utafanya mitihani kuanzia kesho, na wewe sogea hapa uwakilishe wanafunzi wenzako. Kuna wanafunzi ambao watafanya mitihani, mko hapa mbele ili kuwakilisha wenzenu. Tunataka tuombe pia. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa sababu unaenda kutugusa kwenye ibada ya leo. Uko muujiza ambao Jehova umeuandaa kwa watu wako asubuhi ya leo. Wengine Bwana wako mbele kuwakilisha mioyo ya wengine, wengine wako nje, wengine wako ndani, wengine wapo hapa. E Bwana, kila mmoja na mahitaji yake. Ninakusihi Mungu wangu ishie milele. Wewe ni Mungu unayejua matatizo, unajua shida za watoto wako, unajua mateso ya watoto wako. Wengine ndoa zao zinasumbua, wengine watoto wao wanasumbua, wengine biashara zinasumbua, wengine wana maumivu kwenye miili yao. Baba, waguse kuanzia sasa, waponye Katika jina la Yesu. Ninatuma moto, moto wako ukarambe kila mapepo, ukarambe kila nguvu za giza. Toka tangu sasa, wahudumu, wahudumu, toka tangu sasa, wahudumu, wahudumu, toka tangu sasa. Mwachie binti huyu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Muondoe mtoto huyu hapo kwa jina la Yesu. Natuma moto, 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 moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo, mizimu mlioko ndani ya jengo hili, ndani ya kanisa hili, kwa jina la Yesu, pita, moto upite, pita kwenye viti, pita kwenye viti, pita kwenye viti, pita hata kule nje, gusa kule nje, gusa, gusa kwa jina la Yesu. Ninalipua kila mapepo, kila mizimu katika jina la Yesu. Hamna nafasi mahali hapa. Naachilia miali ya moto, miali ya moto kule nyuma, miali ya moto nje, miali ya moto, miali ya moto huko nje, miali ya moto kwa jina la Yesu. Mapepo toka tangu sasa, achia hapa, sio mahali kwenu, hapa sio mahali penu, kwa jina la Yesu. Toka tangu sasa, toka tangu sasa. Mizimu, mizimu, mashetani mliotumwa, mizimu ya ukoo, mizimu ya ukoo, toka tangu sasa. Nyie mliokamata nafsi ya mama huyu, nafsi ya binti huyu, mmeipeleka makaburini, toka tangu sasa. Na ikomboa toka kwenye makaburi, na ikomboa toka kwenye makaburi. Matambiko, matambiko mliotambika, nafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja kila mikataba na mapepo, kila mikataba na familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ikomboa familia ile iliyokamatwa na nguvu za giza, na nguvu za giza, roho za kichawi zilizokamata, kwa jina la Yesu. Tumbo lake, tumbo la mama yule lifunguke sasa, likapoke mtoto, lifunguke sasa, likapoke watoto, kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye hai. Pepo uliyekamata biashara mama huyu, uliyekamata biashara mama huyu, uliyekamata biashara mama huyu, achia biashara yake, achia familia yake, achia watoto wake kwa jina la Yesu. Laana na mikosi toka tangu sasa, toka tangu sasa, achia katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa uzima tembea ndani yao, waguse. Naachilia miali ya moto, naachilia miali ya moto, naachilia miali ya moto ipite kwa kila mmoja aliyekuwepo mahali hapa katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima iwaweke huru watoto wako katika jina la Yesu. Roho wa uzima kawaponye, kawaponye, kawaguse katika jina la Yesu. Asante kwa sababu Mungu wetu umesikia. Kanisa tuseme amen. Piga makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba tusimame.